To hold up their clear standard of Christ-like maturity, whereby they need to have all the traits. One of them being faithful to their wives, have self-control, being gentle, not quarrel, manage their household well. Number point two, cast their vision for every man's potential. Point three, use small group discussions, all men study series.
Asante, one minute imeisha. Thank you. Tumpigie makofi. Next. Tunashukuru nyinyi mmefanya hiyo ingine, lakini tulikuwa tunataka tuanze na hiyo 13, but iko sawa tu. Sasa mtameja kwa ile ingine yenye hamkufanya. Haya, next.
We are on page 13. Number 1, to serve the Lord in truth and in faith, so that all non-believers can believe that Christ indeed loved the church. Now point B, pray, vision, train, mentorship, and evangelism. How your plan, number C, through prayer, create time, and read the word.
Okay, asante. Haya, nataka kumbuka inafaa ikuwe smart, sababu ukisema pray, create time, lakini usema when. Tunahitaji iwe smart, specific, measurable, alafu ikuwe attainable, alafu pia ikuwe na time bound. Sasa uwekee time kama ni siku. Tunataka tusikie hizo. Okay, let's go to the next one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Page 13. Our vision of the church is to preach the gospel to the world. Key goals: outreach, that is evangelism, members attending workshops, leadership development, serving the community, providing guidance and counseling. C, the outreach done through a crusade organized every first Saturday of the month. Thank you.
Asante. Tena umechukua yani nusu dakika. Umetumia 30 seconds kwa sababu ilikuwa smart. Okay, let's continue.
So, here page 13, God's vision for your church. First point is to raising workers in the church so that they reach those who have not known the word to know the word of God. Number B, malengo maalum ya kanisa letu kwa sasa, in brackets being smart. Number 1, specific. To be specific is to reach the lost outside there for those who have not known God to know Him. Measurable. Under measurable is to start a project so that it will sustain the church.
Hebu tuambie point C yenu mmeandika nini?
Number two. Point C, organizing crusades. Organizing crusades and making house-to-house fellowship.
Thank you. 1 minute up. Asante. Haya, tuende kwa next.
Number one, vision number one. What is vision for your church to become a growing community of victorious Christianity? Number another one, B, nasema calling the church to restore. Number 2, preaching an uncompromising message.
Three, to be a building family church through small groups, weekly fellowships, to be equipped leaders, raising transparency and accountable leadership. C, by teaching a series of talks and Bible expositions weekly, weekly home Bible studies. Thank you.
Asante, shukuru. Wiki inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Watu watakuwa waendi kazi? Haya tu. Inakuwa smart sasa, unaongeza vitu zingine hapo. Tuendelee.
Thank you. Our group selected the following. Page 13, number 1. The vision of the church is to make sure that the community is God-fearing and souls are reached. Then B1, evangelism, house-to-house evangelism. That is done every Saturdays. Fellowships on Tuesdays from 5 in the evening. And then know for sure that the activity is done and finished as the project of the church, and also setting the dates of the activities and the period, and identifying what we need to do as a church. Thank you.
Asante. Next.
Swali la kwanza, Mungu ameliita kanisa letu ili tukapate kueneza injili ya Kristo kwa watu wote waokoke. Part P la namba 1 ni kwamba watu kuokoka, wabatiswe katika maji na katika roho, wamjue Yesu. Nyingine ni kufanya ama kutengeneza shule ambazo watu wanafundishwa Bible wamjue Mungu zaidi. Lingine ni kuelekeza watu katika utakatifu na kuwa na maisha ya baadaye, ili wajue katika kuishi huku kuna kifo, lakini kuna maisha baada ya kumkubali Yesu katika maisha yao. Lingine ni kwamba to create union, kuwe na kuelewana katika jamii, kuelewana katika kanisa na kuelewana katika nchi yetu na taifa nzima. Alafu part C ni kupitia ushirika za nyumbani, alafu kupitia maombi na kufunga na Mungu atende mapenzi yake. Lingine ni kupeana free Bibles ili wasome neno la Mungu.
Asante. One minute imeisha. Thank you.
Asanteni.
Shukuru.
Amen. Our group, we may discuss to may come up with this. God is calling our church to reach out to the lost souls. Then the key goals for our church at this time is this: to preach the gospel to many who have not known Christ. That is outreach, to do what we call faith work, guidance and counseling, Bible studies, unit. We must be together, even eat together and share together. Even we can share our things so that we can help the ones who have no, who have not, who do not have anything. Then how to pray, how to plan to get the first goal accomplished. Prayer, fellowship, read the word, witnesses, projects, crusades and seminars.
Asante. Hiyo inaweza kuwa mshirika wa hiyo kanisa. Iko chakula hapo. Haya, let's continue.
Yes. Swali la kwanza, God is calling our church so that we can make and share the word of God to the community and to bring the lost soul into Jesus. The key goals for our church at this time, keep them smart, is to preach to the lost soul, is to make those who are coming to Jesus and baptize them, and also to teach them to the Word of God so that they can also teach others. How I can plan to get the first goal accomplished? By sharing the Word of God, making crusade, preaching house to house, our fellowship together. That's how we are shared today.
Thank you. Umefikisha hiyo 1 minute na pia imefika kwa imekuwa smart. Haya, let's continue.
Mungu ameliita kanisa letu ili kumwabudu kwa roho na kweli, kutangaza injili ya ukweli na kuvua mioyo katika ufalme. Malengo maalum ni kuwafikia walio nje, kuwafundisha neno na kuomba, kuwarekebisha, kuwaonya, kuwakemea jinsi ya kuwa viongozi wazuri, kuwabatiza na kufanya wengi kuwa wafuasi wa Yesu. Jinsi ninavyojipanga ni kutenga masaa 3 kwa siku 2 kwa wiki na siku 1 ili kushiriki na kuwainua.
Amen. Asante. Next.
Praise God.
Hallelujah.
Also, we are in page 13. Question 1, God's vision for your church. A vision statement for our church is to teach, to reach people. God has called us to train and equip believers and raise others for the ministry. P, the key goals for our church at this time, to keep them smart, number 1. According to what the teacher says about the word smart, specific, attainable, realistic, and time bound. Number 1 is to be specific is to preach the word of God to non-believers.
Time imeisha. Time imeisha.
So C.
Ah, asante.
God's vision for our church. God is calling our church to reach out to the lost souls through preaching of the gospel. And the key goals for our church at this time is to preach the gospel, empowering the believers, training them and equipping them with the God's knowledge, and serving the community or serving or reaching to the community through hospitality by giving them food and providing them basic needs. How we plan to do this is through door-to-door evangelism every Wednesday morning and Saturday follow-ups at evening. And then we are also planning to conduct public meetings like crusades, like using banners to advertise Jesus Christ and whatsoever.
Thank you.
My group here, number 1, a vision for our church is to grow people who are ready to witness and be able to transform the society to the better. Goals, number 1 is to worship God. Number 2 is to disciple individuals. Number 3 is to evangelize. Number 4 is to do ministry. How do we plan to do this? Especially in discipleship, it is especially every Sunday in our church, we do morning devotions, but at the same time we have a class for discipleship, class 101 and class 102, 103, where we disciple individuals from 8 to 9:30 to become better individuals and to mature. God bless you.
Thank you. You Kanisa mzuri bwana, kama unataka tu kuabudu, join hiyo kanisa. Ni mzuri. Next.
Tumemaliza hapo.
Wazimeisha?
Yes.
Good. Nafikiria kama tumekuwa tukisikiza mambo haya ambayo tumesema ni mazuri sana, na ukweli ni kwamba Mungu anataka tufanye haya maneno. Nimeona kumbe makanisa nyingi tuko hapa ni watu tunataka kufikia watu, evangelism. Sasa hayo mambo ambayo tumeandika, ukitoka kwa hii workshop, isiwe tu ni exercise tulifanya hapa kwa hii workshop, sasa tuende kufanyia matendoni kuanzia saa hii. Na pia kupitia hapo, nafikiria umeona kitu tumefanya. Kuna mambo mengine labda hujadiscuss kwa hii class saa hizi, lakini sasa imefungua mlango wa kufikiria. Endelea kufikiria towards maono ambayo Mungu amekupatia kwa kanisa lako, kanisa lenu, huduma yenu. Unaweza kuwa wewe sio pastor, wewe ni one of the members of the church, lakini department ziko nyingi kanisani. Kuna kitu Mungu anaweza kuambia wewe kama mshirika ama kiongozi kwa kanisa lako, kwamba kwa department utaanzisha department ya kitu fulani. Andika hayo maono, alafu share na mchungaji wako na muanze kuifanya. Hivyo ndio kanisa utaona kwamba itaendelea. Nimeona kuna wainjilisti wengi sana hapa. Kumbe tunajua watu wa kufanya wanafunzi. Hebu sikiza hiyo mambo vile tumesema. Alafu na tumesema vile tutasema, tutafanya. Wengine walisema kila wiki, wengine wakasema kila siku, wengine wakasema 3 days. Sasa tukifanya hivyo, imagine vile kanisa itagrow. Kanisa itagrow vizuri sana. Kwa hivyo hayo mambo ambayo tumeandika, nimefurahia zaidi kuyasikia. Time yetu tumebakisha dakika ngapi? Oh. Hatuna dakika nyingi tumebakisha. Lakini si tumefanya zile zingine, page 8 na page 11. Tutasikiza tu, lakini sasa hebu nimwite Mwalimu Paul atuongoze hapa, maana time tuko naye ni kidogo, lakini kama umeandika ni vizuri, maana hizo ni, kama hujaandika, malizia, malizia. Alafu wale pengine vile tumesema katika hii maono ya kanisa lako, unajua maono ya kanisa lako ndio itakupatia hayo mambo mengine. Hayo maono ya juu ndio yamebeba hayo mambo matano, na ile ya kwanza yenye umesema utafanya, jinsi gani utaitimiza, ndio tulikuwa nataka kusikia. Mtu aliniambia, mwalimu alinifundisha akaniambia, wakati unaandika, unafanya, you are either defending a paper or you are writing a paper, a thesis on something, vile ambavyo umeanza ndio inafaa pia huku chini iishe. Usianze na ujichanganye hapo katikati. Kama ulianza na no, uendelee nao mpaka mwisho. Kama ulianza na yes, ikuwe ni yes mpaka. Ndio unaona wanasiasa wetu wako hivyo, wakisema no, wanakuanga tu no mpaka mwisho.